Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Tafiti zilizofanywa na Hospitali ya Taifa ya Afya Akili Mirembe kwa mwezi Julai mwaka 2021 zinaonyesha kuwa Tanzania ina wagonjwa wa afya ya akili 6,000 hadi 7,000, huku kati ya watu 8 wawili wametajwa kuwa na tatizo hilo. Utafiti huu umetajwa na wataalamu wa afya ya akili katika Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe wakati wa uzinduzi wa huduma ya afya ya akili kwa jamii, ambayo inalenga kushirikisha jamii kufanya utambuzi na usimamizi wa tiba ya afya ya akili. Hii inalenga kupunguza idadi ya wagonjwa kwa kuwafikia katika jamii husika. Mkurugenzi wa hospitali hiyo Dr. Paulo Lawala, yeye amesema kuwa kumekuwa na ongezeko kubwa la wagonjwa hao. Ili kupunguza idadi ya wagonjwa hao, imeamua kuzindua huduma hiyo ili kutoa huduma na ushauri moja kwa moja katika ngazi ya jamii, kupunguza idadi ya wagonjwa ambao wanafikishwa katika hospitali hiyo.
Kwa tafiti iliyofanywa mwaka jana mwezi wa 7 tulitoa taarifa kwamba kwa sasa hivi Tanzania ina wagonjwa 6,000 mpaka 7,000 wa akili kwa ujumla wake. Na ukiangalia kwa jinsi ambavyo takwimu zinakwenda ni kwamba magonjwa ya akili yanaongezeka kwa sababu mbalimbali. Kwa sababu magonjwa ya akili yanasababishwa na mambo mengi, sio kitu kimoja. Kwa hiyo ongezeko bado lipo, na ndio maana sisi wenyewe kwa upande wa utaalamu tunahitaji kushirikisha watu zaidi ili tusaidiane kwenye kupambana. Tuondokane na utaratibu tuliotumia wa kusubiria mtu aumwe ndio aje, alafu na huyo mtu akija hapa bado tutatumia muda mrefu wa kumuelimisha mtu yule aliyemleta, na ile elimu inakuwa ngumu kwa sababu sisi wenyewe pia hatuna muda wa kutosha. Sasa tukishirikisha jamii kwa ujumla, ina maana kwamba pengine kasi ya uongezekaji wa magonjwa itapungua. Wagonjwa wengi wanaletwa kwenye maeneo ya tiba wakiwa wameshaumwa muda mrefu. Sasa sehemu mojawapo ya kupunguza wagonjwa kutufuata kwenye maeneo ya tiba ni kuwafikia kwenye jamii ambako wapo katika mfumo wa kupata uelewa kuhusu dalili za magonjwa ya akili na kuchukua hatua mapema kadiri inavyowezekana. Katika tafiti zilizofanyika, mafanikio ambayo yamekuwepo kwenye jamii zilizofikiwa kwa huduma hiyo, kwamba wagonjwa wanatambuliwa mapema na dalili zao zinatibiwa mapema, na uwezekano wa kufika kwenye hospitali na kukaa muda mrefu unakuwa mdogo.
Tabia ambazo zinachochea kukithiri kwa magonjwa ya afya ya akili ni pamoja na malezi mabovu. Kwanza kwa sababu mtu hutengenezwa kwenye sehemu yake ya kwanza ambayo ni familia. Binadamu anakamilika pale ambapo mimba yake inatungwa mpaka anapofikisha miaka 7. Vile vitu vyote ambavyo atafundishwa kwenye kipindi hicho cha malezi yake mpaka miaka 7 inaweza ikamfanya akawa salama au asiwe salama kwenye kupata changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo kama mtu atatayarishwa vizuri kwenye kipindi hicho, kinamfanya mtu apate stamina ya kuweza kujikinga na magonjwa ya afya ya akili. Kwa mfano kwenye masuala haya ya uuaji ambayo yamekithiri kwa sasa, tunaona kuna changamoto ya hasa imekuwa mara nyingi kwenye mapenzi. Ni kwamba kunakuwa kuna shida ya watu kutambua majukumu yao, nani asimame wapi. Kwa mfano tumeona hizi watu wengi ambao wanauana, unakuta baba kuna vitu anadai, yani mwanamume anaona kwamba hajafanyiwa na mwanamke au mwanamke anaona hajafanyiwa na mwanamume. Kwa hiyo kumekuwa na dilema ya mbadiliko wa kimajukumu. Kwa mfano tukiangalia kwenye karne za zamani, mwanamume kwenye familia alikuwa anajulikana kama provider tu. Yani mama au mwanamke anaweza kumheshimu mwanamume kwa sababu ana sababu kuu moja ya kuprovide familia. Roles za mwanamke ilikuwa ni kulea tu familia. Kwa hiyo mwanamke anayo sababu ambayo ni genuine itakayomfanya ashindwe hata kutoka kwenye familia yake, ashindwe kumdisrespect mume wake kwa sababu anajua mwanamume atajitoa kwa kiasi kikubwa. Yani ni kama the thing of, yani afe au asife, lakini angalau ameprovide kitu kwenye familia. Lakini saizi kunakuwa kuna mchanganyiko wa mabadiliko kwa sababu saizi mwanamke pia anaweza kuprovide kwenye familia. Kwa hiyo mwanamume anakosa ile identity ya kujua asimame wapi. Kwa hiyo kitu ambacho mwanamume alikuwa anafanya zamani, saizi kinaweza kufanywa na mwanamke. Na wakija wakikutana, wanakuta sasa wote bado wanabaki kwenye level moja. Inamaanisha kunakuwa kuna changamoto za mahusiano, kwamba mwanamke sasa hana sababu kuu anayoipata ya kumheshimu mwanamume. Kwa hiyo ili mwanamume na mwanamke waweze kuishi pamoja, ni lazima sasa tuanze kupata zile roles ambazo zinafanya au watu kila mtu aweze kukaa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo kama mwanamume hajui roles zake na mwanamke hajui roles zake, inakuwa ni ngumu nani akae wapi. Na mwisho wa siku tunaona kunakuwa na changamoto nyingi ya divorce kwenye familia, yani talaka. Talaka zinaongezeka kwa sababu mwanamume anaona hana thamani kwa mwanamke na mwanamke anaona hana thamani kwa mwanamume. Mwanamume ambacho alikuwa anaweza kukifanya, mwanamke saizi anaweza kukifanya. Kwa hiyo swala la majukumu, mbadiliko wa majukumu unasababisha watu wengi wanashindwa kufikia malengo, na ndio maana unakuta saizi mwanamume anaona sasa kwa nini hii iwe hivi, anajikuta anaweza kuhatarisha maisha yake au maisha ya mwenza wake kwa sababu ile thamani haipo tena.